Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani, awamu ni ya pili, na tunaruka hewani tukitoka katika uga hasa wa kimataifa wa Nyayo ambako shughuli nzima nilivyokuambia ya kutaja kikosi imeshakamilika, na sasa hivi tunaangazia mtanange mzima wa dimba la AFCON ambalo linaendelea kule Ivory Coast, tukiweza kuangazia hasa mataifa ambayo iliweza kucheza hapo jana usiku, na hapo na kuuliza bwana, mtanange wa leo, mechi za leo, wewe kama shabiki unahisi kwamba mechi ipi ambayo itakuwa inasisimua zaidi bwana? Lakini kwa haraka tuangazie pakubwa mechi ya hapo jana usiku. Tuliweza kushuhudia wana Morocco wakiweza kupiga sare ya bao 1-1 dhidi ya DR Congo, Ashraf Hakimi akiweza kufunga katika dakika 6, lakini DR Congo bwana walisema kwamba liwe liwalo, hamuondoki hapa na alama zote tatu, manake tupo ange, lazima tugawane huu mnofu, wakiweza kusawazisha kupitia huyu mchezaji Silas. Hebu tizama jinsi mambo yalivyokuwa.
Ziyech is an outswinger for the DRC. This was beautiful.
Well delivered corner there, finding Hakimi unmarked in the far end of the post.
Kakuta! Just wide. And how close was that then? Chancel Mbemba could have popped that in. He's saying there was a handball, I think is what he was saying, because he's going to take it. Bakambu! It's saved by Yassine Bono!
Ball as compared to the wide areas
Mbemba chips it over. Meschack Elia, chance here!
that the subs have brought into the second half. Once again, Elia just gliding off the shoulder.
Pale Mwarabu akiweza kushindwa kuondoka na alama zote tatu. Kunisaidia kuzungumza mechi nipo naye Caleb Kibet kutoka katika redio ya Berur ambayo ipo chini ya mwavuli wa The Standard Group. Bwana anawafaa zaidi mashabiki wa soka kupitia matangazo ya moja kwa moja dimba hili la AFCON kwa lugha ya Kikalenjin pale. Karibu zaidi bwana kwenye Zilizala Viwanjani. Mechi ya jana bwana, Morocco, Mwarabu ambaye anapigiwa upato na wengi hakuweza kuondoka na alama zote tatu.
Nafikiri tumezungumza mara nyingi kwamba hakuna mnyonge kwenye mechi za AFCON. Wewe kuja, ukija basi kuja kiume uchukue alama zote tatu. Nafikiri kitu ambacho kilifanyika, wale wachezaji wazungumzie kama akina Hakim Ziyech, Ounahi pamoja na Ashraf Hakimi walidhani kwamba wakishatangulia basi wale wachezaji wa DR Congo hawawezi rejea kwenye mchezo, lakini zaidi ya hayo walikuja kipindi cha pili DR Congo kuonyesha kwamba wana uwezo, wanaweza wakafanya mchezo wa kile kitabu na ubongo na kuhakikisha kwamba wanazawazisha angalau na kujipa angalau nafasi ya kutinga raundi ijayo.
Ukiangazia kuhusiana tu na umilisi wa mpira, unaona Morocco walikuwa na asilimia 55 huku wana DR Congo 45, na mashuti lenga pakubwa. Takwimu tu zitakuonyesha kwamba Morocco walikuwa na mashuti lenga 8 huku wana DR Congo 2. Hii inamaanisha kwamba wote walikuwa nguvu sawa.
Nguvu sawa, lakini kitu ambacho kinaamua mchezo haswa tangia siku ya kwanza ndani ya michuano ya AFCON ni kitu kimoja, unatumiaje nafasi zako? Ukipata moja unawahi moja, kwa sababu ile mechi, ile penalti ambayo waliipoteza DR Congo ilikuwa ni nafasi murwa kabisa ya kuchukua alama tatu. Iwapo wangefunga hilo alafu waongeze la pili, ingekuwa nafasi kubwa, ama wangetinga raundi ijayo kirahisi kabisa. Lakini nikiangalia upande wa timu ya Morocco Atlas Lions, nazungumza kwamba wale wachezaji waache sasa ile ustaa sasa, wakisema kwamba ama wadharau mpinzani kwamba ni mnyonge. Hakuna mnyonge, wewe kuja kutwa naenda zako nyumbani, kama utaweza basi chukua alama moja angalau.
Jedwali hili litakaaje baada ya mechi hii?
Yupo pale juu Morocco, alafu anafuata yule wale wa DR Congo, na pia kuna Zambia, alafu Tanzania wanafunga kule chini, wale majirani wetu, na waonea huruma kweli kweli.
Ukizungumzia Tanzania, wao pia waliweza kupiga sare ya bao 1-1 dhidi ya Zambia, bao la Tanzania likiweza kufungwa katika dakika ya 11 kupitia Msuva, lakini pale Daka bwana alirejea katika dakika ya 88 kipindi hasa cha pili bwana, dakika za ushei hizi, akiweza kuwatonesha hasa kidonda hao mashabiki wa Tanzania bwana. Mwana Taifa Stars anaondoka dimba la AFCON na akipiga hatua basi itakuwa vigumu zaidi kuweza kutoa ushindi humo ndani. Tizama kwanza mechi ilivyokuwa kisha tuizungumzie.
Mbwana Samatta kicks us off for the Taifa Stars in the blue and yellow against Zambia in the white colours, and Tanzania attacking the goal. A few goals here to get a bit of confidence. Didn't have many shots on target. Mkami does well. Mbwana Samatta, Samatta, Msuva!
But of course, another talking point is receiving with your back facing your goals. Samatta with a brilliant ball through to Msuva. But surely something to remember. Desperate lunges. Yeah.
Oh, wow. More than enough to talk about at halftime. On for the Chipolopolo, we are underway. Zambia in the white, attacking the goal to your right. Clatous Chama this time and in swinger. It's there! Patson Daka! Chipolopolo. Beautifully.
Pale wakiweza kupiga sare ya 1-1 pakubwa kwa Taifa Stars. Matokeo kama haya Kibet yanamaanisha nini bwana?
Kwanza nawapongeza hatua ambayo wamepiga haswa kuingia kwenye fainali ya AFCON imekuwa ni vizuri, lakini kitu ambacho walikwenda pale makosa kubwa ya kufanya hata baada ya Adel Amrouche kusimamishwa na CAF, kitu kimoja ambacho wangefanya wangesema hivi, ndio amesimamishwa kule, wacha keti kwa sababu ya lile marufuku ya CAF, lakini wasije hapa waseme kwamba tumemfuta kazi ama tumemwondoa. Ni kama umpeleke mwanafunzi shule moja hadi nyingine ama umbadilishe mwalimu, hata shika mbinu zile ambazo wewe unataka kama mzazi. Na kitu ambacho walikifanya Tanzania nafikiri walizembea, kwa sababu ashapewa Chibwa yule mchezaji wa Zambia kadi nyekundu, ushaongoza 1-0. Fanya mbinu, fanya kila juhudi. Kuna ile ambayo unachukua one for the team, kadi ya njano safu ya kati, chukua moja kabla haijafika kule. Lakini naipongeza pia Zambia kwa sababu walikuja na uzoefu mkubwa. Zungumzia watu kama Junior Sakala, mchezaji kama Patson Daka alinikumbusha Drogba zile enzi zake, enzi zile za nyuma wakati wa fainali.
Nguvu na kasi.
Fainali ya Champions League mwaka wa 2012, Chelsea na Bayern Munchen. Ndio kitu ambacho kinatakikana haswa kwa mastaa ambao wanatoka ughaibuni. Njoo nyumbani, ikishindikana sana, wewe ukuwe star, waonyeshe wale wachezaji kwamba naweza nikaokoa timu, naweza nikabeba timu mimi mwenyewe.
Naweza nikaweza kuibeba hasa timu yangu ya taifa anavyosema pale Caleb, ndivyo mambo yalivyokuwa pale. Tuangazie mechi nyingine kwa haraka. Hawa wana Bafana Bafana ambao ni Afrika Kusini waliweza kutoa ushindi wa mabao 4 kwa pale Nunge dhidi ya Namibia. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Tau makes the run up, makes no mistake this time. Back to Kekana. Launches a ball forward for Thapelo Morena. Can he whip in across? Cut back! And they make it count! Well, there were questions on whether they had the firepower to deliver the goods. It's an emphatic yes at the moment. The young fullback here. But now they lose possession and a chance to venture forward. Zwane still in possession, tries to take it on his own, and he delivers to renew his abilities. It's almost like a Benjamin Button case. Gets younger as he gets older. Had been dropped from... As a long ball is played through, now a chance here once again to break, and could it turn to four? It definitely does. Foot came rearing its ugly head here for Namibia. They had to push numbers forward.
Kwa haraka haraka tu tuangazie mechi ambazo zitakuwa zinachezwa hii leo bwana, hasa ratiba inakakaaje usiku wa leo. Guinea wanapiga dhidi ya hawa Nigeria katika mechi ambayo itakuwa inaweza kuanza mida ya saa 2 usiku. Equatorial Guinea wapo pale Kiamboni kumenyana na wale wenyeji Ivory Coast ambao Hii leo lazima waweze kutoa ushindi ndio waweze kujihakikishia nafasi ya kuweza kupiga pale hatua, kundi lao likikuwa kundi ngumu zaidi baada ya kupoteza mechi yao. Mozambique wanapiga dhidi ya Ghana katika mechi ambayo itakuwa inachezwa saa 5 usiku pale. Alafu visiwa vya Cape Verde hapa watakuwa wanamenyana na Wanamisri. Kabla ya kuzungumzia hasa pakubwa mechi hiyo, tuanze tu na mechi ya kwanza, Nigeria dhidi ya Guinea Bissau. Hapa itakuwa kwaje?
Hakuna kitu kibaya kama kupatana na yule mnyonge ambaye ana hasara. Akipata nafasi ya kukumaliza anakupiga jiwe na kumalizia. Huyo sasa namzungumzia Guinea Bissau kwa sababu alishaondoka kwenye michuano ya AFCON. Hii ni mechi ambayo anakwenda tu pale anacheza, yeye anakwenda kushiriki. Lakini kitu kibaya kwa sababu pale Nigeria iwapo Guinea Bissau watashinda mechi hii, kumbuka kwamba Nigeria hawatafuzu, hawatatinga. Kile kikundi ni kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ukitaka unapigwa, usipotaka pia unapigwa. Na nazungumzia mtu kama Victor Osimhen, mchezaji ambaye kila mara akifunga timu ya taifa ya Nigeria huwa haipotezi mechi, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi 14, kati ya hizo mechi 14 ametoka sare mara 4 Nigeria, iwapo anafunga Victor Osimhen akashinda mara 10. Kwa hivyo hapa ni Victor Osimhen pamoja na wenzake kuibeba timu ya Nigeria kwenye mgongo wake haswa.
Ubashiri wako hasa kwa faida ya mwekezaji shabiki wa Zilizala Viwanjani?
Timu ya Nigeria itashinda mabao 2-0. Unaweza pia ukamwekezea Victor Osimhen.
Equatorial Guinea dhidi ya Ivory Coast,
Ile sasa, uzuri wa Ivory Coast ni kwamba wapo nyumbani, msukumo upo, mashabiki ndani ya uwanja wa Stade Alassane Ouattara, pia atakuwepo rais ambaye uwanja uliwekwa jina lake. Nafikiri msukumo utasaidia. Sebastian Haller pia huenda akaingia kwenye mchezo, lakini kitu ambacho anaweza kifanya Ivory Coast ni kumweka Seko Fofana kwenye safu ya ushambulizi, afai sana kwenye safu ya kati. Ukiangalia Equatorial Guinea, nitamzungumzia mchezaji kama Nsue, mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye AFCON tangia mwaka 2008. Si wachache wale miaka 15, na unaangalia kwamba wana uwezo Equatorial Guinea wa kuibandua mwenyeji ambaye ni Ivory Coast.
miaka 15.
Lakini kitu ambacho kitafanyika kwa Ivory Coast, wapo watatumia vizuri ile home advantage, wapo uga nyumbani, hali ya anga ndio hivyo, joto jingi kule. Nafikiri ni kitu ambacho wale wachezaji wamezoea, ndio itawapa ile upper hand kwenye mchezo ule.
Tumpe nani hapa?
Hapa nafikiri mimi nitachukua sare pale.
Mozambique wanapiga dhidi ya Ghana. Ghana wamekuwa na msururu kidogo.
Msururu haujakuwa mzuri kwa sababu mara ya mwisho alikutana na Misri toka sare ya 2-2, na alizungumza yule Mohamed Kudus, Shaku Msima Tusi alisema maamuzi ya kijinga ndio yaliwafanya wale ama ilifanya Ghana haswa kutoka sare ya 2-2. Na lakini kitu ambacho nazungumzia tofauti yao kwanza kwenye jedwali la FIFA. Mozambique anasimama kwenye nafasi ya 113, yule Ghana nafasi ya 60. Kwa hivyo pamoja na wale mastaa, mzungumzie Jordan Ayew, Andre Ayew, Mohamed Kudus ambaye tulimshuhudia kwenye mechi ya Misri akifanya vizuri, basi leo hii ni kuibeba. Hii ni siku ya mastaa kubeba timu zao. Iwapo unafanya vizuri kwenye ile ligi ambayo unalipwa, hapa sasa ni kubeba bendera juu kabisa ya timu ya taifa.
Mwelekezo wangu anasema kwamba muda unatupa kisogo, lakini kwa haraka tu kama sekunde 30 hivi. Cape Verde wanapiga dhidi ya Misri hii leo.
Cape Verde Misri, kazi kwa Mohamed Marmoush, yule mchezaji ambaye atachukua mikoba ya mchezaji Mohamed Salah kwa sababu anatimkia kule Liverpool kuangalia jeraha alikoje. Mwisho wa siku ni kwamba Cape Verde washafuzu, hawana hasara. Kikosi cha pili kinaweza kichezeshwa kule, Misri wapate ushindi kusema kweli.
Misri wakaweza kupata ushindi bwana. Hapo ndipo nafikia mwisho wa Zilizala Viwanjani. Imekuwa kubwa zaidi bwana kwa mashabiki wa Berur bwana. Watarajie mechi ipi? Mtawatangazia bwana saa ngapi?
Mechi zote tangia saa 2 hadi saa 5 saa za Afrika Mashariki tutakuwepo pale ndani. Nafikiri nitaje, nipe tu muda haraka haraka nitaje kwa wale wa Kericho, Nandi 90.0, wale wa Narok, Nakuru pamoja na Bomet 91.1, alafu Uasin Gishu 107.5. Utapata matangazo yote kwa njia ya Kikalenjin ndani ya Berur FM, wanasema Kaberur Tapga.
Ukikumbuka kuwa pia tutakuwa tunaangazia mechi hizi matangazo moja kwa moja kwa redio zingine zikiwemo Radio Maisha na Survives bwana. Shirika la Standard linakimu mahitaji yako wewe kama shabiki hasa wa redio, na pia ikija masuala ya uchambuzi tukiwa kwa pale runingani KTN News tutakuwa tunaziangazia katika taarifa zetu sawia na vipindi vyetu. Naitwa Davis Mberia, shukran zaidi kwa kuweza kuganda Nami tangu mwanzoni hadi tamati, waliofanikisha bwana kipindi cha leo wakiwemo mwelekezi wangu kule kwenye mitambo, na hapa kwenye picha amekaa zaidi mpiga picha wangu Cosmas bwana. Hadi siku nyingine, kesho ni Chef Mogire, kwa heri.